Mbaya sipojua jamii.
Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kushare na kucomment Ikwiriri Center ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. Exclusive interview ya leo tupo na Suprizer D-Base. Yes, tukuda yupo anapatikana mkoani Pwani, ni moja ya msanii tunaweza tukasema si wa kizazi kipya kwa sababu yupo katika game kitambo takriban kama miaka 8 5 6 hivi analisukuma sakata, na leo tupo naye katika exclusive ya leo na ripoti yako Bobo Talent OG. Tutaenda kuangazia mambo mengi sana kuhusiana na story fupi ya bwana Suprizer D-Base. Mambo vipi bwana Suprizer?
E bwana, safi.
Yes, na ni msanii anayepatikana mkoani Pwani wilaya ya Rufiji kule bwana. Bwana Suprizer, mwaka 2023 tunaitazama vipi katika tasnia ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava?
Mimi nadhani tunaitazama vizuri tu.
Na maendeleo, ufanyaji kazi wake na jinsi tulivyoipokea, changamoto na population za muziki ulivyokuwa kidogo kama umesukumwa kinamna fulani mkoani Pwani wilaya ya Rufiji.
Niseme kitu kimoja kuhusu changamoto, nadhani zitakuwa zimepungua kwa sisi ambao tumefanya game kwa muda mrefu na wale wenye uelewa fulani wa sanaa. Nisingesema hivyo kwa sababu unajua watu wa sisi pwani huku, yani sehemu mbalimbali na sehemu ya public kama tunazungumzia Dar es Salaam nini, kwenye soko la mziki kwa sisi wa Tanzania tulikuwa tunachelewa sana kufika kwa sababu game tunalifanya mbali. Umeona eh? Na watu sisi wa pwani game tunajitegemea sisi kama sisi. Ina maana sisi tumeanza mziki, yani utegemee kwamba meneja atakufuata au akufuate wapi Rufiji, na sisi tunafanya kazi kwa kujitegemea wenyewe, tofauti na watu wa mjini kwamba anaenda analia studio bwana, mimi nini, sisi tunajitegemea wenyewe. Kwa hiyo nasema urahisi kwa sababu, na tunashukuru kitu kimoja,
Ya.
kiongozi ametuletea jambo hapa, ametuletea redio yani waziri Mchengerwa, Mohamed Mchengerwa ametuletea hapa redio, ametuletea uwepesi wa kubusti nyimbo zetu, na sisi ambao tumechelewa, nasema tumechelewa kwa sababu tulianza kwa muda kidogo, lakini bado tujafikia nini, tujafikia malengo, na maana tuna changamoto fulani hivi za kuzitatua ili tufike mbali.
Kiongozi gani? Bwana Suprizer, kwamba muziki umeanza mwaka gani katika tasnia ya sanaa ya kwanza kuimba imba? Sema
E bwana, mimi mziki nimeanza toka 2011.
2011 mpaka mwaka 2023, tunaweza tukasema kama miaka 12 yani.
Ya, hujakosea.
Na katika wakati kipindi hicho unaanza muziki mwaka 2011, tunajua kabisa kwamba kipindi hicho bado nchi iko loko sana, tunaweza tukasema katika tasnia ya kurekodi na kuproduce kwa ujumla. Je, ulikuwa unaenda kuproduce wapi hizo kazi zako?
E bwana, mimi mara nyingi nilikuwa naingia Mtongani kwa jamaa mmoja anaitwa Dila na producer yake anaitwa S Dayo Tachi.
Yaani si kwamba kirufiji Rufiji kipindi hicho hata haijulikani itakuwa, yani hata ile studio hata ndoto yenyewe ilikuwa hakuna.
Yaani hakuna ndoto.
Ya kipindi hicho mzee, mpaka sasa hivi una miaka 11, ulifanya takriban kazi ngapi au nyimbo ngapi au recording ngapi?
E bwana, mimi nimefanya kazi kama 15 hivi. Yeah.
Takriban kazi 15.
E bwana, mimi nasema kitu kimoja, kutoboa inawezekana kwa sababu kama unafanya sanaa unatakiwa kukubali. Sawa, kwa kikubwa kujiamini na kujiandaa vya kutosha, kufanya mazoezi vizuri ili ufanye kitu kizuri siku ya siku inapofika, kwa sababu ile siku haina nisaidie mama. Yeah.
Na kurekodi sasa hivi imekuwa simple sana kwa Rufiji.
Yeah, imekuwa simple.
Sio kazi sana. Sasa hivi studio za kishua zinapatikana.
Ziko za kishua, lakini kuna kitu kimoja. Studio ziko zinafanya, lakini mimi niseme bado kidogo, bado kidogo.
Yaani kwa wale wanaotutazama na kama watu wanataka kuwekeza Rufiji katika tasnia ya sanaa ya mziki, yani katika upande wa studio tunaweza tukasema ni zipo, lakini ufanyaji kazi bado wasanii wenyewe wanalalamika, yani kiwango cha ubora wanaotaka bado mdogo sana, wanalazimika waende town, lakini ile usumbufu wa kwenda na kurudi, kwenda kuwashuhudia kule watu sometimes moja na kwa inawaboa sana, inasababisha kwamba Rufiji nao mziki kupotea au kutokuwa na passion yoyote ya kusupport, yani na maana
Yeah, niseme kitu kimoja kwamba kama kutokuwa na uwezekano au mtu ambaye anataka kuja kusupport muziki hapa nyumbani, tatizo sio studio, tatizo mfanyaji kazi wa studio. Umenielewa?
nasemea ma producer.
Yaani maproducer, studio zipo ambazo zimekamilika, vyombo vizuri, kila kitu kipo sawa, lakini bado tuna tatizo la maproducer. Sawa? Tatizo ni kubwa. Kama mtu anajitokeza, watu wanapenda muziki, Watu wanapenda sana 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 mziki kuliko kitu chochote hapa.
Lakini kitu kingine kwamba tumshukuru sana waziri wetu Mohamed Mchengerwa kwa sababu katupa passion kubwa sana yani katika kutusapoti katika tasnia hii ya sanaa ya mziki, hasa sana katika vijana upande wa Bongo Flava, Singeli, wana hip hop. Wamewatengenezea pale, wametutengenezea yani studio pale katika redio yake Rufiji FM, na kazi zinafanyika sasa hivi kusipokuwa na shida aina yoyote, mziki professional. Na akatuahidi kwamba kwa wale wana Rufiji wote wanaezunguka ile Rufiji, haijalishi mnakaa sehemu gani, lakini mwana Rufiji kwamba kuna baadhi ya watu wanahitajika waende mjini au watapelekwa mjini katika maendeleo zaidi au kuifanya sanaa yao iwe mbele zaidi. Je, bwana, tunampongeza vipi kwanza Mheshimiwa Mchengerwa kwa ile alilolifanya?
Mimi nasema tunampongeza, kwa mimi nampongeza, nampa big up sana alichokifanya, kwa sababu kwanza nakumbuka hata ule uzinduzi wa Bibi Titi walikuja wasanii wengi sana hapa, wakubwa wakubwa, lakini hajatusahau sisi. Alikuwa anakuja kwamba wewe kama unaweza kumsikia tu Waziri Mohamed Mchengerwa utashangaa mimi itatokeaje mpaka nikakaa naye meza moja, lakini alikuwa anakuja na tuita, tunakaa naye, ndugu zangu, tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi, akatupa nafasi ya kuperform siku ile kweli tukaperform.
Ulipata nafasi ya kuperform siku hiyo katika show ya kwanza kabisa live, ndo alikuwa ndo msanii rasmi, tunaweza tukasema kama mgeni rasmi alikuja special katika ile show.
Yeah, nilipata nafasi, niliperform pale.
Perform pale kwa unyama, umetisha sana.
Yeah, kwa wito wa Waziri Mchengerwa nilifika na nikaimba vizuri nikashuka, nashukuru. Yeah.
Yes, na imani kama maendeleo hapo karibu karibu hivi, yani kama anakaribia karibia mzee, yani ni mkono kwa unyama sana yani. Kuingia mjini yani tujiandae andae, yani kama muda si mrefu tutatoboa.
Mimi nasema kitu kimoja. Ukimwona nyani mzee amekwepa mishale mingi. Sawa? Ehe, hapo nilipotokea na nilipofikia, nashukuru Mungu kwa kweli sikuwahi kufanya show kama ile. Sikuwahi kufanya show kama ile. Nakumbuka kuna nilifika pale Mwembe Yanga siku ya uzinduzi wa redio wa EFM. Nilifika pale nililia sana, nililia sana pale kumbe, lakini nafasi nilikosa, ile iliniuma sana kwa sababu nilijua nitapofanya ile show nitaonekana. Nitaonekana na nchi jirani, nchi nyumbani, nitasikilizwa.
Watu watakuona ulichokuwa nacho na kipaji ulichokuwa nacho.
Niliumia sana na ile show inatokea, mimi nipo huku Rufiji, nimeisikia huku, nikatoka huku nikaenda mpaka Mwembe Yanga, nilikosa nafasi ya kuimba.
I say ulitafuna kilomita 145 kutoka Rufiji mpaka town hiyo baba, kuifuata show tu kwa ajili na uende kushiriki pale uonekane ulichokuwa nacho, ili mradi watu wajue nini ulichokuwa nacho.
Ya, yani hizo kilomita tunafika Mbagala bado tujapanda daladala kuingia Mwembe Yanga. Nilimaliza hizo nikaingia kwa ili nikaimbe, lakini nilikosa nafasi. Leo iliniuma sana. Kwa hiyo Mchengerwa kutuletea lile jambo hapo nyumbani na kukumbuka kwamba hapa kuna ndugu zangu, kuna wasanii wangu ambayo tuliaso naye katika kampeni, tulishirikiana naye, hajatutupa mkono. Ilipofika jambo lile akatuita, tulikaa naye katika meza moja, si mara mbili si mara tatu, na viongozi fulani waliwepo, tulishirikiana nao kwa pamoja. Basi mimi niseme nampa big up sana kuto kutusahau vijana wake wa nyumbani. Yeah.
Yes, da, unyama sana bwana, suprizer bwana. Lakini utakuwa umetisha sana mzee, kwa sababu sisi tunapenda sana tutazame wanarufiji kwamba wapi wenye vipaji, watu wapo na kufanya mziki wanaweza. Na kama utakuwa umetupa ladha fulani hivi ndogo ya mistari, utakuwa umetisha, utakuwa unyama sana mzee.
Yeah. Inawezekana pia.
Yes, tupe mistari mzee tukusikie, kwa sababu hicho ndio kitu tunachokisubiri sisi kwa hamu.
Poa. No, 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 no. Yeah, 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 yeah. Ooh, yeah. Natamani burudani moyoni mwangu sioni, natapatapa mfamaji, msaada wangu sioni, nitazamapo kioo misura yangu imejawa na unyonge, na moyo unienda mbio, na macho yangu machozi yanilenge. Una mapenzi mpera nipeleka puta na moyo kunienda mbio mbio, nikachana na usera na mapenzi nikaputa nikambulia kilio. Moyo unasema kesho. Yeah.
Unyama sana bwana, kutoka mkoani Pwani huku bwana, maeneo ya Rufiji, yani unyama sana kwa bwana. Vipaji vipo vingi sana na watu wana perform, wanafanya ile mambo yaende mbele sana. Si unajua watu wanaweka nguvu kubwa sana ili mradi watu tufike mjini. Tunajua kijijini sasa hivi kutoboa toboa kufika mjini imekuwa changamoto sana, lakini kutokana na nguvu za watu, kutokana na watu kutushika mkono, inaweza kawa rahisi sana kufika mjini, kwa sababu sasa hivi sanaa haipo tena katika kuangalia usoni labda uwe mrembo. Sasa hivi kitu kubwa ni pesa, kwa sababu kila kitu kinahitaji pesa ili mradi kila kitu kipate kwenda sawa. Unyama sana bwana Suprizer.
Yeah.
Pamoja sana. Ile unaweza ukawapa salamu wana Rufiji na wana Ikwiriri kwa ujumla kwamba wape tu nini vitu vya msingi vya kuzingatia kwenye hizi tasnia hadi tufike mbele.
Sawa, cha kuwapa salamu sio wana Rufiji tu, nasema kwa dunia mzima, hata kwa wale wasioelewa Kiswahili. Yeah. Iko hivi kwamba msanii unatakiwa kuwa na respect, msanii unatakiwa kujua nini unafanya, msanii unatakiwa kujua nini kazi yako, nini unatakiwa kufanya, unatakiwa kutambua hivyo. Kwa hiyo tuwe na heshima na respect, na niwaambie kitu kimoja tu kwamba watarajie kitu kizuri kinakuja si mbali sana, yani wasubirie. Nimefanya na msanii fulani, itakuwa ni surprise kwao. Ni msanii ambaye mkubwa na anapendwa, msanii pendwa Tanzania na nchi jirani. Kwao watarajie vitu vizuri tu vinakuja.
Ni mimi ripota wako Bobo Talent OG. Usikose kushare mitandao yangu ya kijamii kama Instagram Bobo Talent OG, Facebook Bobo Talent OG pamoja na Twitter Bobo Talent OG, TikTok Bobo Talent OG. Usikose kushare Ikwiriri Center pamoja YouTube Ikwiriri Center, Instagram Ikwiriri Center pamoja na TikTok Ikwiriri Center. Lakini kama we ni mkazi wa Rufiji